Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
Msimu mpya umeanza wa soka mwaka huu wa 2025-2026, na ambapo kama unavyojua msimu unavyoanza wachezaji, benchi la ufundi na watu wa soka kwa ujumla wanakuwa wanatambulishiwa jezi mpya. Jezi ambazo zinakuja kutumika kwenye mwaka huo wa mpira. Na nikwambie tu kwamba tayari jezi za Simba na Yanga zipo na zimetoka. Kwa wewe ambaye bado hujaziona, mimi nimekuletea hizo jezi zote hapa hapa. So naomba uniambie jezi gani ambazo umezipenda kati ya jezi za Yanga ama kati ya jezi za Simba. Na kwa kuanza tu ni kwamba jezi ambazo umeziona tayari, ya kijani umeiona na ya njano ndio hii hapa ambayo inaonekana hapa kwenye skrini yako. Na sasa hivi nikwambie tu kwamba tuko kwenye msimu wa pre-season ambapo wachezaji wanaenda sehemu tofauti tofauti kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Na kwa upande wa Yanga wako Avic Town ambapo iko hapa hapa Tanzania, Dar es Salaam Kigamboni. Lakini kwa upande wa Simba wao wako huko Misri, nje ya nchi wakifanya mambo yao huko kwa siri kabisa. Lakini hawa wengine wa Young African wako hapa hapa Dar es Salaam. So wingi na ubora wa jezi ndio hizi hapa ambazo nakuonyesha. Kuna jezi ya kijani, jezi ya njano ambayo ndio hii hapa, lakini pia kuna jezi nyingine kijani kingine tena tofauti. Huu ni kwa upande wa Yanga, na hizi ndio jezi ambazo zinatumika kwenye msimu huu wote wa pre-season kabla ya ligi kuu kuanza, kwa sababu kama unavyojua wachezaji lazima wapate jezi mpya kila mwaka, na huu msimu wa 2025 jezi mpya ndio hizi hapa ambazo unakwenda kuzitazama hapa sasa hivi. Wachezaji wakiwepo kambini huko Avic Town. Hawa ni upande wa Young Africans. Wako hapo. Na jezi ya kijani ndio hii hapa ipo kwa Djigui Diarra. Mambo mazuri kabisa haya, ambapo sasa Msheri Abu Twalib na yeye pia amevaa. So baada ya kuwatazama Yanga, naomba sasa twende kwenye upande wa Simba. Yes, huyu ni kocha wa Simba ambaye na yeye pia amevaa jezi zao mpya za msimu huu hapa wa 2025-2026, na huku pre-season mambo ndio kama hivi yakiwa yamenoga kweli kweli. So jezi hiyo hapo kuna nyekundu, kuna nyeupe na ambapo pia kuna blue. Hizi ndizo rangi ambazo Simba wamechagua. La kwa upande wa Yanga kuna kijani, kuna njano na kuna kijani tena design nyingine. Lakini huku kuna nyeupe, kuna nyekundu, lakini pia kuna blue color. Betway, wakiwepo hapo kwenye mabega, kwenye vifua, mambo yakiwa sawia kabisa, na wachezaji wakiwa huko Misri kwenye pre-season kama ambavyo nimekwambia. Kibu Dennis Prosper yuko hapo live akiwa anajifua kwa ajili ya msimu mpya wa 2025. Sasa kwa upande wako naomba uniambie upande upi ambao umekuvutia kati ya jezi za Young African na hizi jezi za Simba Sports Club. Naomba usubscribe pia kwa wewe ambaye bado ni mgeni na channel yetu. Sisi tunakuletea mambo mengi hapa ya entertainment na vitu vingi kwa ujumla. So hii ni jezi ambayo waliweza kuweza kufanya utambulisho kwa wachezaji, wale wachezaji wa ndani na hata wachezaji wa nje ya nchi pia waliweza kutumia hii jezi nyekundu ambayo imedamshi kabisa kwenye mwili wa wachezaji hawa. Mambo yakiwa ni moto na mambo yakiwa ni fire kwa upande wa wanyama ama wekundu Msimbazi. Basi raha ndio hizi ambazo wewe unazipata kwa kufuatilia soka. Basi na sisi tunakushukuru kwa kufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme tu kwamba naomba uniambie hapo chini, je, upande wa jezi gani umeufurahia? Na hii ndio ile blue ya Simba Msimbazi. Simba Sports Club wakiwa wanajiachia kabisa huko Misri, wakiwa wanafanya fitness nzuri kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya soka ligi kuu Tanzania bara, mambo yakiwa mororo kabisa, mambo yakiwa sawa bin sawia na kila kitu kinaenda vizuri hadi hivi sasa. Basi nikushukuru wewe ambaye umefuatilia mwanzo mpaka mwisho, endelea kuwa pamoja nasi.